Kenya hii siku za usoni, ile usawa tutapata kwa elimu. Mtoto wa tajiri na mtoto wa maskini wanakuwa sawa wakipata elimu. Mimi nimeweka pesa bilioni 700 kusomesha watoto wa Kenya. Nimeajiri walimu 100,000 kufikia sasa kusomesha watoto wetu. Mimi nawauliza nyinyi watu wa Eldas, itakuwa ni vizuri tumeweka pesa bilioni 700 kusomesha watoto, tumeajiri walimu 100,000 na watoto wenu hawako shule, itakuwa ni sawa hiyo? Hapana. Ndio mimi nasema wewe chief, assistant chief, mzee wa mitaa, hakikisha kila mtoto wa Eldas ako shuleni, kwa sababu niko na pesa ya kuwasomesha, nimeajiri walimu na tunajenga madarasa. Eldas, mumenisikia? Mbona mnanyamaza? Ama nyinyi ndio mnachungisha watoto wenu ati ng'ombe na mbuzi? Eh? Watoto wenu wako shuleni ama wanachunga ng'ombe? Eh? Ah, nyinyi mnakaa kama nyinyi. Tutakosana na nyinyi kama mtaenda kupeleka watoto ati waende wachunge mbuzi, tutakosana. Sijui kama tunaelewana. Kila mtoto aende wapi? Shuleni bwana. Tumeweka pesa ya serikali, tumeweka walimu kulipa. Nyinyi kazi yenu ni kupeleka watoto shule, tutawasomesha. Nyinyi mnanielewa? Na tumekuja hapa kujenga hostels, ndio hawa warembo na wangwana wa hapa wapate mahali pazuri pa kuishi. Hapa tutakuwa na hostel. Tumetoa pesa ya serikali milioni 270 ya kujenga hizi hostels. Na tunafanya hivi kwa sababu tunataka nyinyi kama walimu mtusaidie kusomesha watoto wa Northern Kenya na msomeshe watoto wa Kenya mzima, kwa sababu elimu ndio inatupatia usawa. Elimu ndio inafanya mtoto wa tajiri na maskini wawe sawa. Mnajua hivyo? Yes. So ndio sababu hiyo tunafanya bidii kuhakikisha ya kwamba walimu wamepatikana. Tunajenga hostels kama hizi ndio muweze kusoma mahali penye mazingira ya masomo ya sawasawa, na vile vile tuhakikishe ya kwamba kila mtoto wa Kenya anapata nafasi ya kusoma. Kwa hivyo vile tumeunganisha stima sehemu zingine, pesa nimetoa ya serikali bilioni 3.5 ya kuweka stima Wajir County. Wajir Town tutajenga Wajir Town program ya solar ya bilioni 2.5 Wajir Town. Tunataka hiyo town iwe kama city, na tunajenga pale. Na hii sehemu hii yote huyu Keinan tumempatia milioni 700 ya kuunganishia watu stima sehemu hii, mini grid na zile zingine. Na mimi najua hiyo pesa kama haitatosha nitaongeza ingine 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 mpaka hii sehemu yote muwe na stima ya kutosha. Haitawezekana tena ya kwamba mwananchi wa Kenya kwanza anadhulumiwa kwamba yeye ni raia Msomali, yeye anaulizwa maswali mengi, anabaguliwa, anadhulumiwa, anafanywa kuwa raia nusu wa Kenya. Hiyo haitafanyika tena katika taifa letu la Kenya. Nyinyi mnanielewa jameni? Na kwa sababu sasa kila mtu anaweza kupata kitambulisho, mimi nawauliza nyinyi, najua kuna watu wako na miaka 50 hawana kitambulisho. Kuna wamama wako na miaka 60 hawajapata kitambulisho. Hamutaulizwa maswali kama ya zamani tena. Enda upate kitambulisho ndio uwe raia kamili wa taifa letu la Kenya na upate huduma ya serikali kama Wakenya wengine. Leo mimi nimekuwa katika Teachers Training College yenu hapa. Sawa sawa? Hapa hapa Teachers Training College ya Eldas. Nimekuja na milioni 270 ya kujenga hostels ya vijana wetu walimu katika Eldas Teachers Training College. Hii Eldas Town, si hii ni Eldas Town? Si mnaona kidogo bado mambo yake haijapangwa vizuri. Hii Eldas Town nitatandika barabara, nitatandika lami hii Eldas Town yote, na niwajengee soko kubwa ya shilingi milioni 300 Eldas Town hapa. We Keinan, fuatana na mimi. Hii Eldas Town lazima ibadilike. Ama mnasemaje jamii? Si ndio? Si Eldas ni mji? Mnataka ipande iende juu? Bwana. So, we Keinan, Mimi niko na pesa ya hii watu ambaye nimepanga milioni 350 ya kuwajengea soko. Mniambie ni mahali gani ya kujenga soko, mimi niko tayari. Nyinyi mko tayari? Na niko tayari kuanza saa hizi. So mimi nataka nifanye procurement, we Kainana Ndama na mimi nianze kujenga in the next 1-2 months, soko ianze hapa. Na tukamilishe in 6 months ama 1 year. Ndio hao watu wakae chonjo kama Wakenya wengine.
Tuseme tutam. Tutam. Pale tutam. Eldas kila mahali isikike tutam. Mheshimiwa Rais, karibu sana hapa. Hii ndio safara yako ya pili. Wale walizaliwa juzi hawajui. Ulitutembelea hapa ukiwa waziri wa agriculture. Ulituombea hata ulipiga wakati huo nilikuwa mjumbe wa Wajir West. Ulikuja na gari na neema leo kwa amri ya Mwenyezi Mungu wewe ni rais wetu. Mheshimiwa Rais, fursa ile umetupatia kwa wakati huu, na nataka niambie watu yangu, sio watu ya Eldas, watu ya wafugaji wa Somali popote muko, hamtapata rais atatoka kwake mahali pa starehe akuje apande gari akae kwa jua awe moja yenu awahudumie. Hatujaona. Kwa hivyo muko na bahati kuwa na Mheshimiwa William Samoei Ruto. Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya Walter Eldas, kuna kitu moja umetufanyia, ilianza kitambo 2010, 2018 wakati ulikuwa deputy president. Ulitupatia water under ile program ilikuwa inaitwa public participation. Hiyo program tulianza na mahali inaitwa Datantalai hapa. Ikafika inaenda mahali Anole hapa karibu 35 kilometers. Leo hii ilienda mahali ingine inaitwa hapa Langura. Leo kwa amri ya Mwenyezi Mungu kupitia serikali yako tutapeleka maji kwa mahali zaidi ya 100 something kilometer kutoka kwa hapa Laga. And in the next few months tutajivunia kuwa constituency ya kwanza katika Kenya, katika sehemu ambaye wakaji zaidi ya 90% watakuwa na maji kwa sababu ya serikali yako, na hapa itakuwa model constituency. I want to say thank you, Your Excellency.
Juzi watu wengine walisema ni nini hatujaona tofauti ya serikali ya Hustler. Mimi nataka niwaambie hapa kutoka Eldas, serikali ya Hustler tangu dunia imeanza ndio inajenga barabara kutoka Isiolo mpaka Mandera 750. Serikali ya Hustler ndio ilikuja Wajir Orehe Grounds ikatoa ile kitu ya ubaguzi ambaye jamii ya Wasomali na Waislamu walikuwa wanaambiwa mkitaka ID na pasipoti na birth certificate, ili mtoto Mjaluo, mtoto Mkikuyu, mtoto Msomali na Mkalenjin na Wakenya wakuwe sawa. Hiyo imeletwa na serikali ya Hustler. Serikali ya Hustler ndio imepunguza bei ya fertilizer. Serikali ya Hustler ndio imeajiri walimu 120,000 wakati serikali iliyopita miaka 10 iliajiri walimu 20,000 pekee. Serikali ya Hustler ndio inapeleka reli mpaka Malaba na Uganda. Serikali ya Hustler ndio mara ya kwanza imejumuisha Wakenya wote, kabila zote, dini zote katika serikali moja.
Rais ameongea mambo ya mabarabara. Alipoanza kuimba mambo ya Isiolo, en Kulamawe, en Modogashe, en Samatar, Wajir, Kutulo mpaka Mandera, wakora walianza kucheza kwa TikTok. Tumewakubali wacheze kwa TikTok, wapate pesa ya TikTok. Lakini barabara simeona. Saa hizi tumetoka Kutulo, vile rais amesema, tumesimama kwa barabara. So the road is there and it is progressing. Harambee! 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 Asanteni sana. Mnavyojua, Wajir ndio ilikuwa mahali ya kwanza kuwa na shule katika Northeastern. Si namna hiyo? Ilikuwa ni Wajir Full Primary School. Tena ikawa ndio mahali ya kwanza kuwa na secondary school. Ilikuwa inaitwa Wajir High School. Jana rais wetu mpendwa alituwezesha tena kuandika historia kuwa mahali ya kwanza katika NFD ya kuhost National Holiday Madaraka Day 2026. Tulipomwomba rais wetu na akakubali, wengine wakaanza kuleta propaganda, hakuna njia ya kufika huko, hakuna hoteli, hakuna mahali ya kulala. Watu walikuja wote wakakula, wote wakalala. Na Madaraka Day ambaye rais wetu aliita the most consequential Madaraka Day in Kenya ilikuwa huko Wajir jana. Your Excellency, tunakushukuru. Mnavyojua shida yetu sisi kama Wasomali wa Kenya ilikuwa ni shida ya kutambuliwa kama Wakenya. Your Excellency, our agony has always been one of identity and belonging. Umetupatia hiyo identity, umetupatia belonging. You have made us part and parcel of Kenya and we appreciate it. Tunasema two term. Tunasema two term.